Mwaka mpya unapoanza, mwaka mpya unapoanza, watu wengi husherekea na watu wengi hufurahia sana. Mwaka mpya unapoanza, watu wengi sana husherehekea kuanza kwa mwaka mpya na wanafurahi, na katika furaha hizo watu wengi wanakuwa wanafanya mambo mengi tena ya ajabu ajabu. Wengine wanaenda kunywa pombe, wengine utawakuta wanafanya uzinzi, na wengine wanafanya mambo ya kutisha. Mara wengine wataenda kwa majambazi, waibie watu, wafanye nini? Yaani watu wanaopokea mwaka mpya na kuanza mwaka mpya na pia kumaliza mwaka mwingine katika mazingira ya ajabu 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 ajabu. Na wewe mpendwa unayenisikiliza, wewe ambaye unatazama siku ya leo, sijui wewe mwaka huu ambao tumeuanza tayari, mwaka wa 2024, sijui wewe umeuanza katika mazingira gani? Ulikuwa wapi? Je, ulikuwa unakunywa pombe? Ulikuwa kilabuni? Au ulikuwa sehemu gani? Ulikuwa disco, ma night clubs? Wewe ulikuwa katika mazingira gani mpendwa? Maana watu wengi siku hizi tulizo nazo na kwa muda mrefu hawajui jinsi ya kuanza na kumaliza mwaka. Sasa mpendwa, wewe hapo ulipo lazima ujichunguze, maana wengi wameona kama ni kawaida kumaliza mwaka, wengi wameona ni kawaida kuanza mwaka mwingine. Sasa wewe lazima ukae chini ufikirie na ufanye tathmini, angalia, uyachunguze maisha uliyoyaishi katika mwaka ambao umeumaliza. Labda tuseme mwaka 2023, wewe unaona mpendwa, yaliyopita ni mambo gani? Yale uliyopitia wewe mwenyewe unajua. Inawezekana hata miaka mingine iliyopita, maana wengi wanafanya kosa lile lile la ya kutobadilika, hawajui siri ya kuanza mwaka au kumaliza mwaka. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo sikiliza na upokee ujumbe huu wa leo, maana ukisha kwisha kujua siri hii utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, na wewe unayetufuatilia hapa hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu, napenda nichukue nafasi hii kukaribisha kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo. Ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe, maana Mungu ametuwezesha kuona mwaka mpya. Ni mwaka wa 2024, na hii ni siku ya kwanza ya wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza ya mwaka wa 2024. Pendwa, sio kwamba mimi na wewe tumefanya jambo lolote kuiona siku ya leo, na ndiyo maana nasema tumrudishie yeye sifa, heshima na utukufu na shukrani, yeye aliye hai, Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo. Sijui ni magumu na shida na taabu na mateso gani ambayo umeyapitia katika mwaka uliopita, lakini kwa kibali chake, kwa neema yake amekuingiza au ametuwezesha kuona mwaka mpya. Kwa hiyo hatuna budi kulihimidi jina lake, kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Asante Yesu, asante kwa ndugu na mtazamaji huyu anayenitazama na kunisikiliza, kwamba umepata kibali na neema yako kuona mwaka mpya. Na wewe mpendwa, nataka sasa siku ya leo tuongee jambo moja ambalo ni zuri sana, ambalo ni la msingi sana, hasa tunapoongelea kuanza mwaka mpya au kumaliza mwaka. Maana wengi wenu hamjui jinsi ya kuanza mwaka mpya ili kwamba uone mafanikio na matokeo mema katika maisha yako. Na ndio maana leo nimependa tuongelee juu ya swala hili, njia bora ya kuanza mwaka mpya kwa mafanikio ya kweli, mafanikio ya kweli. Maana hii itajumuisha jinsi ya wewe unavyomaliza mwaka. Haijalishi umepitia mapito gani, mateso gani, masumbufu ya namna gani. Mpendwa, nataka nikwambie, lazima ujue siri hii. Siri mpendwa, siri ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka. Maana wengi utakuta wameenda sehemu za kuangalia waone ma fireworks ambayo yanatoa rangi za kila aina, rangi za kila aina yakiwa angani huko. Wengine wameenda vilabuni, wengine wako mwenye wanawake, wengine wako mwenye wanaume, wanakwambia tupokee mwaka mpya. Hebu fikiria wewe umalize mwaka na uanze mwaka katika mazingira haya. Maana wengi wenu ndivyo mnafanya, hata warokole wengine wameenda hata kwa waganga wa kienyeji, anasema mimi nimekuja kwamba mikosi na laana na mateso, mahangaiko na masumbufu ambayo nimeyaona katika mwaka uliopita, nimekuja unitolee mikosi hii yote ibake au iondokane na mwaka uliopita. Na badala yake mganga wa kienyeji anakuongezea. Wengine wameshinda kwa manabii wa kizazi cha leo, manabii wa uongo, mitume wa uongo ambao kila siku inaenda kwa Mungu, wanatabiri, Mungu amesema, Mungu amenionyesha, oh, Mungu amenena, Mungu ametamka, Mungu ameongea. Sasa nawauliza, huyo Mungu ambaye wewe anakutembelea siku zote, anaongea na wewe siku zote, umekuwa Adamu na Eva, kama vile unaishi kwenye bustani ya Edeni. Yaani Mungu anakutembelea kila siku. Nakumbuka Adamu na Hawa, Mungu alikuwa anatembelea masaa fulani, haikuwa kama kila dakika. Lakini manabii wa leo atatabiri kuanzia asubuhi mpaka jioni na kesho yake. Na watu mlivyo wajinga, unaanza mwaka umekaa kwa nabii akutamkie, akunenee, akwambie kwamba wewe unaona visa yako mwaka unatoka ya kwenda Marekani, no uruke kama Marekani, unaenda kwa Mungu, unaenda Ulaya. Watu wanamaliza mwaka katika mazingira ambayo ni ajabu ajabu. Hata wengine wanaenda hata makanisani wengine, lakini ameenda tu kwa sababu walishaifanya mazoea kupokea mwaka, sio kwamba anaenda kwa kumaanisha. Na ndio maana wewe lazima usikilize ujumbe wa leo, ujue siri hii, maana unataka kuanza mwaka uone ni mwaka wa mafanikio kweli, mwaka wa mafanikio. Na wengi wenu shida ninapoongelea, yani nikitamka mafanikio, tayari kichwani mwako wewe umeshaanza kuwaza kuwa bilionea, waanze kwenda kuchukua mzigo China, Ufaransa, Uingereza, Japan, Korea.
Kusini, sijui Urusi wapi. Wengi akili mwenu imeshakuwa hivyo, na hata huenda unasikiliza ujumbe huu ili kwamba mimi nikutobolee, nikupe njia ambayo yani wewe kesho yake utaamka unajikuta huko China. Pendwa, mimi sio mganga wa kienyeji, na mtumikia Yesu Kristo aliye hai, na ninachokupa wewe ni zaidi ya pesa walizonazo matajiri wote wa duniani hapa. Maana wengi wanapoenda kumaliza mwaka anajiwekea malengo, ana set goals. Malengo yangu ya mwaka 2000 na nisome vitabu 50, nianzishe biashara ya kwangu, nijiajiri mwenyewe, nianzishe saluni ya kwangu, nianzishe mgahawa, nianzishe banda la kuku, nianzishe anifuge na nguruwe. Haya yote ndio wengi wenu mnayawaza na kuyafikiri, mnayawaza, maana hayo ndio mnaelewa na mnatambua kwamba ndiyo mafanikio ya kweli. Lakini wewe sikiliza, wewe ambaye akili yako na hekima na ufahamu vimefungwa, pendwa, mwaka wako, mwaka huu ambao tumeuanza, wewe hapo ulipo umeuanzaje? Umeuanzaje? Kunafanya uzinzi au kuwa mwenye klabu na kunywa pombe au kuwa disco mnakamatana na wanaume na wanawake? Ulikuwa mazingira gani? Pendwa, ulikuwa sehemu gani? Katika mazingira gani? Na kama ulikuwa kanisani, kwa nini ulienda kanisani? Kwa nini? Ni kwa sababu ni mazoea, yani kalikuwa kwa kama ni, sijui nitasema ni kama, yani karibia imeshakuwa ni mia ya maisha katika maisha yenu, au yani mazoea tu, ngoja niende Bwana, wanacheza, wanaruka, wanaserebuka mpaka mwaka unafika. Yani wewe baada ya kukaa chini ukafanya jambo lililo jema la kumaliza mwaka na kuingia ndani ya mwaka mwingine, mnafanya yale mliozoeleshwa. Na ndio maana mwaka huu lazima wewe hapo ulipo uone mabadiliko yaonekane ndani ya maisha yako, yasiyo yale ya mazoea, yale ya mtu fulani alikwambia huu ndio utaratibu wa kweli. Elekezwa na Mungu, fuata yale Mungu anataka, fanya yale Mungu anataka na sio mwanadamu. Mwanadamu ndio maana mpendwa, siku ya leo mimi na wewe pendwa, Mungu amependa tuanze mwaka salama, tuanze mwaka katika njia ya kweli, tuanze mwaka ambao ni mwaka wa kipekee, mwaka wenye mabadiliko ya kweli na mafanikio ya kweli. Maana wengi wenu mnadhani au mnaamini au mmeaminishwa kwamba mafanikio ni pale wewe unapojiwekea malengo ya mwaka 2000 na halafu ukafanikiwa, na mwishoni ukakaa chini ukaona nimefanikiwa. Pendwa, hayo ni ya kidunia. Unaweza kufanikiwa haya yote ya kidunia, ukapata pesa na mali, majumba mazuri, ukajenga na magorofa. Hayo yote mpendwa ni mavi, ni takataka kama hamna Yesu. Mafanikio maana yake ni nini? Watu wengi, angalia, wasomi wengi, watu wengi mitandaoni, anakwambia nimeanzisha grupu ya WhatsApp au Facebook yangu, njoo ujifunze jinsi ya kuwekeza, jinsi ya kuweka malengo ambayo unaweza kuya achieve, yani kuyafikia ndani ya mwaka au miaka miwili, mitano, 10 mpaka huko.
Sasa swali nilio nalo kwako wewe unayejiwekea malengo hayo, aliyekwambia kwamba kesho yako ipo na una uhakika 100% ni nani? Who told you and who gave you the assurance that your tomorrow is guaranteed, that you are going to see your tomorrow? Ni nani aliyekwambia wewe mpendwa? Ni nani? Ni nani? Sasa utakuja kuona kwamba haya yote unayofanya kama Yesu hayumo ni zero, ni takataka, hakuna chochote. Na ndio maana ujumbe wa leo umekuja ukikwambia kwamba njia bora ya kuanza mwaka mpya kwa mafanikio ya kweli. Mafanikio ya kweli mpendwa, sio hayo wewe unayoyafanya. Watu wengi kama nilivyotangulia kusema, wanaanza mwaka kwa kushangilia mambo ya kidunia, michezo, maonyesho, maigizo, sijui nini, sijui haya yote ya kidunia. Lakini wanachokosea ni kumaliza mwaka na kuanza huu mwingine. Na wewe hapo ulipo, sijui na sijajua kama ulikaa chini ukaangalia, he Mungu, nimetoa nini? He Mungu, nimefanya nini mpaka mimi nimeumaliza mwaka? Maana wamekufa wengi, na unajua watu wengi katika maisha haya, kifo ndio unaona ni kitu, yani ni harufu mbaya, hawataki hata kiongelewe. Usiseme kifo, kila mwanadamu anaogopa kifo. Nataka nikwambie, remain assured kwamba wewe hapa sio kwako. Sisi sote tunapita, wapitaji. Sasa kama ushakuwa mkaaji, anza kufungasha mizigo yako, tembea, endelea na safari hii, ishi katika wokovu, na wokovu sio dini, sio dini. Na nikwambie wazi kwamba kifo hakiangalii umri, kifo hakina umri. Uwe na mwezi mmoja, usio na mwezi, mabinti wale wanakuporomosha, wanatoa mimba, hata wale wasio na hatia wanawaua. Kwa hiyo uwe na mwezi mmoja, miaka 50, miaka 500 utakufa. Shida sio kufa, umekufa katika mazingira gani? Kama una Yesu mpendwa, hakuna haja ya watu kulialia na kubweka bweka kama mbwa. Wewe haujafa, maana uko ndani ya Yesu. Yaani yule aliye ambaye tunasema njia na kweli na uzima, mtoaji wa uzima. Utakufaje? Wewe unaishi ndani ya uzima, utakufaje? Haiwezekani. Sasa mpendwa, wewe hapo haujafa, umebakia hai. Wengine wewe umepokea mwaka mpya unarukaruka, lakini wengine wako mahospitalini wamewekewa mabomba, madrip, madrip mpendwa. Wengine wamepokea mwaka hawana hata chakula, kuanzia labda Krismasi hawajala, lakini wewe umepokea mwaka unakunywa bia au unalewa, vyakula unamwaga. Wanadamu wachoyo, mashetani, mashetani pendwa. Lakini katika haya yote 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 bado wewe hujajua kuanza mwaka vizuri, kuanza mwaka vizuri. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, Mungu amependa tuongelee swala hili, tuongelee juu ya jambo hili, maana hata kama hukuweza kupokea mwaka huu bado haujachelewa. Leo ni siku ya kwanza, siku ya pili ipo na siku ya tatu, bado tukingali mwezi ule ule wa kwanza. Kwa hiyo unaweza kubadilisha, maana wanadamu wengi wanaanza mwaka vibaya Na shetani anachofanya, anawatangulia mbele, anapiga hatua 12, wewe hata hatua moja hujapiga ndani ya mwaka. Wewe utaniambia, je, mwaka wako utakuwa ni mwaka wa namna gani? Kwa hiyo utaona kwamba utapita mahala na sehemu shetani ameshavuruga, akanyea, akaharibu. Yanapita kwenye uchafu chafu, kila unapopita ni shetani amekutengenezea njia. Utaanza kuona magonjwa, wakwambie visijui visukari, sijui naumwa nini, mambo ya ajabu ajabu. Unaanza kujiuliza mbona mwaka uliopita haya hayakuwepo? Ni kwa sababu umeanza mwaka vibaya. Na ndio maana ujumbe wa leo umekwambia njia bora ya kuanza mwaka mpya kwa mafanikio ya kweli, mafanikio ya kweli. Sasa utafanyaje? Utafanyaje mpendwa? Maana watu wengi wamefocus sana kupata hekima na ufahamu, ajue kwa namna gani aanzishe biashara, ajiajiri mwenyewe, awe na miradi na miradi mbalimbali, ajenge nyumba, kuanzisha mambo haya ya kimwili, ya kimwili. Lakini tunakosea mwaka tunaoanza vibaya vibaya, watu wengi hata na walokole wengi, maana washaweka mazoea tu, nimeenda kanisani tu nisimame. Na wengi hata wanaenda kanisani kwa sababu anaogopa akienda kulala mwaka hujafika, ana hofu kwamba kwa kuwa ni mwanzo wa mwaka mpya, huenda shetani akamvamia usiku, kabla ya usiku wa manane akatoweka bu. Sasa inabidi na yeye aende akajishughulishe kanisani tu, anarusharusha miguu na mikono hivi. Watu mnamtukuza Mungu, lakini yeye mazoea tu. Au wengine wameweka ni midundiko tu, wameenda kufanya ucheshi, maigizo. Wewe umeenda kanisani kwa ajili ya nini? Umeenda kama umeenda kanisani au kama hata uko nyumbani kwako. Je, mwaka huu umeanzaje? Na miaka inayofuata unajua jinsi ya kuanza? Maana wengi wenu mmekaa chini mwaka kabla hujaisha, mwaka wa 2023 ulikaa chini ukafanya tathmini na uchunguzi wa wapi uliweza kufanikiwa, wapi hujafanikiwa. Maana haya ndio mnafundishwa na watu walio na uelewa na hekima na ufahamu wa kidunia, ambao wanakuambia hivi ndio unatakiwa uanze mwanzo, oh, angalia yale ambayo kufanikiwa, oh, nini na nini, wakwambie kanuni na taratibu ambazo ni za ajabu ajabu. Na ndio maana siku ya leo mimi nimekuletea mpendwa ujumbe ambao ni wa pekee na njia ambayo wewe ukiifanya mpendwa utaona kwamba ni tofauti ya mambo mengine ambayo umefundishwa na umeambiwa, lakini mpaka siku ya leo wewe umekuwa unataabika na kuhangaika. Kuhangaika mpendwa, maana umetumia hekima za kibinadamu, umetumia ufahamu uliopewa, labda ulijiunga chuo, umemaliza chuo kikuu, una PhD degree nini mpendwa, lakini unaangalia bado maisha yanakupiga kweli na unapigika. Sasa unasema mbona kanuni na taratibu nazifahamu na ninazi apply, ninazitumia, lakini mbona mambo hayaendi? Mbona hayaendi? Sasa ndio maana ujumbe wa leo umekuja kwako wewe unayetazama, wewe unayetusikiza siku ya leo, ili kwamba uache kuwa unafanya makosa kama hayo. Najua watu wengi wanaamini kwamba ni haki yao kuona mwaka mpya na kumaliza mwaka, wanakuwa na viburi. Mimi nina pesa bwana, takosaje hata nikaende kuenjoy? Lakini sasa mpendwa, nataka nikwambie ni neema ya Mungu Kwa hiyo lazima na wewe ujue ni njia gani bora ya kuanza, njia bora ya kuanza mwaka mpya kwa mafanikio ya kweli, ya kweli. Maana sio zile hekima na ufahamu ambao wamekufundisha wanadamu. Maana ni wengi wamesoma hata accountant, wamesomea mambo ya business, wamesomea mambo ya uwekezaji wa kila aina, lakini bado mambo hayajatengemaa au hayajaenda vizuri kama walivyokuwa wanatarajia. Walivyosomeshwa wakaelewa, wametumia mbinu na kanuni na taratibu zote, lakini bado mambo hayakwenda walivyokuwa wanatarajia. Sasa mpendwa, tusome kwanza neno hapa katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 9, tunasoma mstari mmoja tu ambao ni mstari wa 10. Nasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Kwa hiyo mpendwa, sahau hizi hekima ambazo umezipokea kwa wanadamu. Anasema kumjua, amesema kumcha Bwana, ndo alianza akasema kumcha Bwana au kuwa na hofu ya Mungu. Na kwa Kiingereza ndo ameandika the fear, yani kuwa na hofu ya kimungu au hofu ya Mungu. Unajua, kwa hiyo hapa walirahisisha wakaweka neno ambalo linakueleza maana ya kuwa na hofu ya Mungu ni kumcha Mungu, sio kumwogopa Mungu kama vile unavyomwogopa labda polisi au unavyoogopa jambo baya. Hapana, kumcha Mungu yani kumtii, kumtukuza Mungu, kumwabudu. Ndio anasema kwamba ndicho au ndio mwanzo wa hekima. Kwa hiyo hekima hizi ni zaidi ya hekima zote ambazo wanadamu wanazo. Na wewe ukishakuwa na hekima hii utakuwa mmoja kati ya wale ambao wana uwezo wa kujua wazi na vizuri jinsi ya kuanza mwaka mpya, hata jinsi ya kumaliza mwaka uliopita bila kujali mapito ya mwaka uliopita. Wewe bado utajua jinsi bora au njia bora ya kumaliza mwaka ule na kuanza mwaka huu ambao umeanza. Sasa nasema kumcha Mungu au kuwa na hofu ya Mungu, mpendwa. Hapa kuwa na hofu ya Mungu sio kumwogopa Mungu kama vile wewe unavyoogopa magaidi wakina Boko Haramu, Al-Shababu, Al-Qaida, Hamas. Hapana mpendwa, ni kuwa na unyenyekevu. Unajua ni Mungu muumba wa vyote, Bwana Mungu mweza wa yote, kwamba ni kwa neema yake mimi nimeweza kuiona siku hii ya leo. Ni kwa neema yake Mungu nimeona siku ya mwaka, siku ya kwanza ya mwaka mpya. Maana ujumbe huu mpendwa ambao nakufikia ni wa siku ya kwanza ya mwaka siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza ya mwaka huu wa 2024 mpendwa. Sasa nasema kumcha Mungu, na akasema kwamba kumjua mtakatifu ni ufahamu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Anasema kumjua mtakatifu, na mtakatifu ni nani? Ni Mungu wetu aliye hai. Anasema ukimjua yeye una ufahamu uliozidi ufahamu wa watu wote, na huu ndio ufahamu watu wa kidunia hawawezi kukupa wewe, hawawezi, na hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kukupa ufahamu huu.
Ni Roho wa Mungu pekee, na hauwezi hata kumcha Mungu au hauwezi kuwa na hofu ya Mungu kama hauna Roho wa Mungu. Sasa hapa mpendwa, ukishajua haya, ukishajua kumcha Mungu, ukisha kwisha kumjua Mtakatifu, ndipo utakuwa na hekima na ufahamu wa jinsi ya kuanza mwaka mpya au hata kumaliza mwaka ukiwa na mafanikio ya kweli ya kweli. Maana watu wana focus kwenye mambo ya kidunia. Nilifanikiwa nini? Nilikuwa na kuku 100, sasa hivi ni 500, kumbe nilifanikiwa. Biashara yangu mtaji nilianza na 200,000, leo nina milioni 5. Kweli mwaka huu ni mafanikio, mwaka huu ni lakini watu wengi wamesha kufa. Anaona mwaka huu mwaka uliopita nilikuwa na kiwanja kimoja, naonekana mwaka huu umeisha nikiwa na viwanja 5 na nimejenga nyumba 5, na ile nyumba yangu ninapoishi ni nyumba nzuri sana ya ghorofa. Anajua anakokaa, wanaona haya ndio mafanikio. Lakini watu wengi siku za leo wamepotea hata wakiwa ndani ya makanisa, maana wanaona yanayoonekana kwa macho haya, lakini yale ambayo takiwa wayajue mpendwa, hawayafahamu, kwa sababu ufahamu ambao watakiwa wawe nao hawana. Mpendwa, hekima ambazo watakiwa kuwa nazo hawana. Kwa hiyo tu imekuwa ni kuvurugwa vurugwa, wamevurugika kweli, wamechanganywa, wakachanganyikana, wakavurugwa, wakavurugika, wakavurugika mpendwa. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, nataka nikwambie kwamba njia pekee na njia bora kabisa kuliko zote za kuanza mwaka mpya au hata kumaliza mwaka mpendwa, ni kuwa mbele za Bwana, na hii inatakiwa iwe ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe na Mungu. Mpendwa, hebu tafakari, angalia yaliyopita ambayo amepitia, lakini amekupa nafasi, amekupa kibali cha kuona mwaka huu. Wewe ulilipa ngapi? Nataka nikwambie kwamba serikali yako haijafanya lolote, na wala hakuna mwanadamu awezaye kufanya lolote ili kwamba wewe uvuke mwaka na kuingia mwaka mpya, au umalize mwaka na uingie mwaka mpya. Hakuna yeyote, maana ni wengi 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 sana, wengi sana ambao walipenda wauone mwaka mpya huu wa 2024, lakini mpendwa, wengine sekunde za mwisho wakakata roho, wakakata roho mpendwa. Sembuse wewe yale ambayo amepitia mpendwa, labda vifo, labda nini mpendwa, mambo ambayo hayakukufurahisha, hayakupendeza, mambo ambayo yalikufanya ulie, mambo ambayo yalikufanya uwe na huzuni. Lakini nakwambia hivi, bado una sababu ya kuanza mwaka mpya na kumaliza mwaka huu mwingine katika uwepo wa Mungu. Na hiyo ndio njia pekee ambayo itakutengenezea mazingira ambayo utakuwa umeshatengeneza njia mpendwa, njia. Maana wewe utamwambia Mungu, Mungu, mwaka unaomaliza, asante, japo mapito, japo mateso yalikuwa mengi, na kushukuru Mungu nimeumaliza au naelekea kumaliza mwaka huu, lakini mwaka ujao nasema Yesu tangulia mbele katika jina la Yesu Kristo. Navunja na kuharibu nguvu au mitego yote ya mwovu shetani. Maana unajua unapovuka mwaka, unapomaliza mwaka, kumbuka kwamba umevuka mitego yote ambayo shetani aliweka pale, na hayo yanaweza kuwa ni yale mapito ambayo ulikuwa unapitia, mateso, mahangaiko yote yale umeyashinda, umevuka. Unafikiri shetani atakaa chini aseme kwamba ameshindwa? Shetani haachi. Shetani mpendwa hasemi ngoja niachie hapa, hapana. Na ndio maana akiona kwamba hata ufanyeje mwaka huu utaumaliza, anaanza kwenda mbele, akavuruga njia zako na nini na malengo yote unayoyaweka. Kwa hiyo yale malengo ambayo umeandika ni ya kidunia, ya kimwili, itabidi mwaka huu, kwa kuwa mwaka Mungu amenivusha mwaka huu itabidi nianze, unaoanza itabidi nifanye hiki au nifanye nini na nini. Kumbe shetani ameshatangulia mbele, akaharibu, akavuruga yote. Wewe unaingia huko, mambo yanakuwa ni magumu hata mwaka uliopita, na wengi hawajui, hawajamwambia Mungu tangulia, Yesu enda na mimi, naenda mbele, naenda mbele nikufuate. Kwa hiyo shetani amekutangulia. Kitakachotokea ni nini? Mtu ataanguka mara moja, anasema siwezi nikavumilia, ngoja na mimi nikaangalia kwa waganga kienyeji, ngoja na mimi nifanye hivi. Tayari anguko limetokea mpendwa. Na watu wengi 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 sana hawajui jinsi ya kuanza mwaka au kumaliza. Pendwa, maliza na Yesu, haijalishi mapito yalikuwa namna gani. Maliza mwaka na Yesu, endelea na safari. Maana tunapoanza mwaka bado ina kwa lugha nyingine hii inamaanisha kwamba tunaendelea na safari. Kwa hiyo hiki ni kipande kimoja, lakini bado safari inaendelea mpendwa, na ndio maana mwambie Yesu, safari haijaisha. Mwaka mpya, mwaka uliopita kwangu sio kitu. Ninachotaka Yesu, mimi wewe uende mbele siku zote, siku zote. Kama una Yesu na umemtanguliza Yesu na unajua uliomba, pendwa, hakuna siri kubwa ambayo wewe unatakiwa kuijua ya kuanza mwaka mpya zaidi ya wewe, zaidi ya hii siri ya wewe kuanza mwaka huu katika maombi. Yaani unamaliza huu na huu unaingia na maombi. Maombi pendwa, hiyo ndio siri pekee. Siri sio kwamba yale malengo umeweka, yale sio kitu. Shetani anaweza kuharibu ndani ya dakika, hata saa ya kwanza ya mwaka ule akakupiga magonjwa, hajui ametoka wapi, mipango yote ikafa pale pale. Lakini nikiingia na Yesu, hata shetani ause magonjwa, nitasema bado hapa shetani unajisumbua bure, unajisumbua bure. Na ndio maana nakwambia mwanzo wa hekima na ufahamu, uelewa, ujuzi wa kufanikiwa mbeleni katika maisha yako pendwa, ni wewe kwanza kwenda na Yesu kufanikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Maana wewe wa kweli, wewe halisia ni roho. Kwa hiyo kama roho hajafanikiwa mpendwa, hapa wewe umeshakufa, wewe umepotea, wewe umepotea mpendwa. Na watu wengi sana siku hizi wanaishia katika mazingira haya, mazingira namna hii, mawazo yote na mipango na malengo ameweka ni ya kidunia tu. Yesu haonekani sehemu yoyote. Kwa hiyo mpendwa, ni wakati sasa katika malengo yako yote Yesu aje huku, mengine aanzie huku chini. Yaani Yesu apewe nafasi ya kwanza, awekwe juu ya vyote na mambo yote yote, na sio aje ku. Unajua watu, Yesu anakuwa chini huku, mambo yote yanakuwa huku juu. Na ndio maana maombi ya walokole wengi siku za leo, wakienda kuomba wanawaambia Yesu, nifanye nifanikiwe, fanya nifanikiwe, fanya nifanikiwe, nifanikishe, nataka kufanikiwa, nibariki Yesu, niinue Yesu, nipromote kazini Yesu. Ndio maombi ya walokole wa hivi. Hamwambii Yesu Mimi nitumie, nifanye chombo chako, ili kwamba mapenzi yako Mungu yatimie na yatimizwe ndani ya maisha yangu kama ilivyo mbinguni. Wanamwambia nataka moja mbili. Unaona watu anakwambia maombi, watu wanakwambia maombi ya kuanza mwaka mpya, ameandika orodha ya mahitaji, na mahitaji yote ukiyasoma haya, Yesu hana nafasi yoyote, maana yote yamekuwa ni mahitaji au vitu anataka Yesu yeye amtendee huyu, lakini yeye hajamwambia Yesu kwamba Yesu, nifanye nitende haya ili kwamba wewe utukuzwe, kwamba wewe upewe sifa na heshima na utukufu, kwa sababu umenifanya mimi chombo chako. Havipo. Wanasema Yesu nyumba, Yesu nyumba ya ghorofa, Yesu pikipiki, Yesu mwezi wa sita gari, Yesu watoto, Yesu mume, Yesu mke. Yani anamwambia ni wao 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 wao. Haya maombi wapendwa, inabidi na ninyi muyabadilishe. Badilisheni jinsi mnavyoomba. Maana huu ni wakati anataka Bwana. Maana anasema mazao ni mengi, wavunaji ni wachache. Kwa anataka watu wakwenda shambani mwa Bwana wakatumike. Usije ukasema oh, sasa hivi watumishi mbona ni wengi. Wewe wengine wanatumika kwa nia mbaya, kwa husuda, kwa makusudi fulani fulani, wanalenga na kutarget vitu fulani fulani. Sasa Mungu yeye anataka wale ambao wanaenda shambani wakalete yani kusanya mazao, unamletea yeye, unampa yeye, sio wale wanaojikusanyia. Maana watumishi wengi siku za leo wanajikusanyia wao wenyewe. Maana unajua neno la Mungu linatuambia wazi kwamba mtenda dhambi mmoja aliye katika dhambi anasema ni wa muhimu sana kuliko wenye haki. Wawe ni maaskofu, wawe ni wachungaji, wawe ni wainjilisti, awe ni wewe mlokole. Anasema wewe uliokoka mkiwa 99 hamuna umuhimu kuliko huyu mtu ambaye hajamjua Yesu Kristo. Na ndio maana anawataka ninyi muende shambani mkamulete huyu na yeye awe kwake, maana ndiye anayehitajika. Lakini sasa siku za leo watu wanafanya kinyume. Pendwa, mimi nakwambia wewe ukitaka kuanza mwaka vizuri, uone mafanikio ya kweli, mafanikio ya kweli, mafanikio ya kweli, mafanikio, mafanikio ya kweli, ya kweli, ya kweli. Lazima wewe umalize mwaka ukiwa umekaa mbele za Mungu, ukimtukuza yeye, unajua watu wanajua kuomba ni kutaja mahitaji tu. Baba nitendee hili, Baba linda familia yangu, Baba linda nani hii, Baba mponye nani hii, Baba fanya hiki, Baba tupe chakula, Baba tusihangaike, Mungu tenda, Baba dede, Baba shusha, Baba fanya, Baba tenda. Wanaona ni hivyo tu, wanasahau kumtukuza yeye, hata kusema Mungu nashukuru, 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 nashukuru. Pendwa, maneno yako unayosema, najua watu wengine walishaomba kuomba, wanaona ufahari wa kuomba kilugha chao Kiingereza, ana shandarize, anapiga misamiati mikubwa, anajua Kiingereza au Kiswahili, anaongea Kiswahili fanisi, yani Kiswahili halisia. Mungu hajali hayo mambo yako wewe mpendwa, anachojali ni moyo, roho inamaanisha Au anacheza cheza. Unajua wanadamu ni wajinga sana. Mtu anacheza mambo ya mizaha mizaha tu, eti anayofanya wanadamu hawamuoni, hawatambui. Anasahau kwamba Mungu, kwa Mungu hatuigizi, hakuna uigizaji kwa Mungu. Na ndio maana watu wengi siku za leo wanapigwa, wanaadhibiwa, hawajui kama Mungu anamrekebisha, anamwambia, anamuonya, lakini anaona hapana. Ndio anasema hey, mimi nimeokoka, sijui kwa nini Mungu anatenda haya. Wewe acha kuficha ujinga wako huo. Ujinga unaofanya ndio unaokutesa na kusumbua kwenye maisha. Kwenye maisha. Kwa hiyo mpendwa, wewe kumaliza mwaka unakaa chini, unakula msifu Mungu, wewe unamtukuza, unaingia mwaka mpya unasema hey, yani haya ni maajabu tu, naona ni muujiza baada ya muujiza. Lakini watu wa leo mpaka waende kwa nabii fulani awape chumvi ya upako, maji ya upako, awape mafuta ya upako na awanyweshe. Yaani najua hata ng'ombe hawanywi mafuta, lakini wanadamu wenye akili sijui kama ziko timamu wanakunywa. Wengine wamefungwa na mtu fulani, najua watumishi wengine. Na ndio maana mwaka huu kwako uwe ni mwaka wa kujikomboa wewe mwenyewe. Wokovu nao una Yesu. Kwa nini ufungwe na mtu? Kwa nini mtu akuwekee mipaka? Wewe lazima uwe chini ya uangalizi wangu. Haujakomaa kiroho, mimi ni baba wako wa kiroho. Yesu amekwambia kweli hayo umeambiwa na Yesu, au ndio ya ukandamizaji? Wewe haruhusiwi kwenda na watu walivyo wajinga. Wewe Mungu anamwambia wewe inatakiwa kahubiri mikoani huko, nenda huko, apewe hata mwaliko. Anasema anaenda kuuliza mtu, niende kuhubiri. Jamaa anasema bakia hapa hapa, haujafikia viwango hivyo. Yaani wanadamu wanaona kwamba wana ujuzi na uelewa hata kuliko Roho Mtakatifu. Maana kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu Mungu Yesu atuambia wazi akasema Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Yeye ndiye anayejua tutumikeje, tuombe kwa namna gani na tufanye nini. Sio kwamba sisi tutamsaidia Roho Mtakatifu, hapana. Tuna udhaifu, na ndio maana akatupa msaidizi, kwa sababu haya hatuyawezi na hatuwezi lolote. Lakini sasa wanadamu ndio wameonekana wamsaidie Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwaka huu ufanye kuwa mwaka wa ukombozi wako. Wewe unamjua aliye hai, aliyekufia msalabani, sio mimi, sio nabii wako, sio mhubiri wako, sio mwinjilisti wako, sio mtume wako, sio mtu yeyote, sio mwanadamu, ni Yesu Kristo aliye hai, sio mwanadamu yeyote. Kwa hiyo kaa ndani yake, ndani ya Yesu Kristo, na uwe mfuasi wa Yesu Kristo. Watu siku hizi anakwambia amekuwa ana mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Huu sio mwaka wa kuwa wafuasi wa mtu. Iweni wafuasi wa Yesu Kristo, iweni wanafunzi wa Yesu Kristo aliye hai na sio wa mwanadamu. Pendwa, nimekwambia, nimekujuza au nimekujulisha siri ya kuanza au kumaliza na kuanza mwaka mpya ni mbele za Mungu, na kama hujafanya hivyo, mwaka unaoanza mpendwa, magumu na mapito na yale yaliyoko mbele yako, sijui wewe kama kweli utashinda. Na ndio maana siku ya leo na kuonya kwamba chukua nafasi, chukua muda, hata kama Roho wa Mungu atakuwa amekwambia funga siku moja, omba, fanya hivi, enda. Na watu wengi hawajui kusikiliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuambia omba wiki nzima, labda kula usile mpaka mchana saa 6 au mpaka jioni saa 12. Anakwambia kanisani hawajafunga, sasa mimi nitafungaje peke yangu? Nitafungaje peke yangu?
Hapo ndio wengi mnakosea. Kwa hiyo mpendwa, wakati ni sasa, tumsikilize Roho Mtakatifu anasema nini, ili kwamba tuyatende mapenzi ya Mungu, kwamba mwaka huu na miaka ijayo, miaka 100, miaka 300, miaka mia ngapi huko mbele, uweze kwenda na kutembea na Yesu na uzidi kuishi katika utakatifu wake na utukufu wake mpendwa, na uvae utukufu wake maisha yako yote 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 mpendwa, na sio tena kuwafuata wanadamu. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa kwa kupokea neno hili katika siku ya leo. Tuendelee kuwa pamoja kupokea maneno ya Mungu, na mwaka huu huo ni mwaka pekee. Ubarikiwe mpendwa katika mwaka huu, nakuombea baraka mpendwa, uone ushindi katika hali ya kiroho na mafanikio yako ya kwanza yawe ya kiroho na sio ya kimwili. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.